Tumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kufanya hayo tuliyoyafanya. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna mtu anaweza kuwa ana uwezo mkubwa kulielezea jambo, lakini akawa hana ufanisi wa utekelezaji wa jambo hilo alilolieleza kwa ukamilifu, na kuna mwingine si mfasaha wa kuzungumza jambo kwa ukamilifu, lakini ukimpa jambo alifanye, analifanya kwa umakini mkubwa, lakini ukimwambia atoe maelezo ya kile alichokifanya bado atakuwa hana uwezo nacho. Kazi niliyofanya ni kazi kubwa sana, ni kazi ambayo inakwenda sambamba na hisia za kufa, hisia za si ndio? Kile aliyokata pale alikuwa na hisia hivi, ndio kwa mfano mimi nakufa, ndio nitavikwa hivi vigauni hivi. Kwa hiyo mambo yakawa mengi, lakini ala kulli hali tuna kundi la Athmani, sivyo? Alafu nini? Abubakar, alafu Ali, alafu Bi Aisha, Aisha. Uthmani mkuu wake alikuwa nani? Isa. Bado moja.
Andika kule pia. Andika kule upande wa pili.
Nabii Khadija kumbe. Haya. Hili kundi la ngapi? La tano. Kundi la kwanza mkuu wake alikuwa Isa. Abubakar nani? Ehe, Ali. Bi Aisha. Bi Khadija. Kuna.
Isa Pesa.
Oh.
Sawa tatu.
Isa Kusaga.
Kwa kweli kazi haikuwa ngumu sana wala haikuwa nyepesi sana, lakini wote kwa pamoja mmeifanya. Sawa? Wote kwa pamoja mmeifanya. Lakini kwa haraka haraka hapakuwa na makosa makubwa sana ya wazi, yalikuwa marekebisho madogo madogo, hayakuwepo makosa makubwa ya wazi, isipokuwa kulikuwa kuna marekebisho madogo madogo. Na kwa kuwa nilitembelea kila kundi nikajaribu kuwaeleza hapa mlifanya hivi, kila kundi nilitolea nini marekebisho madogo madogo. Ninaamini yale marekebisho yatatuweka katika mazingira ya kupatia vizuri zaidi, si ndivyo? Kundi la Othmani likiongozwa na Bwana Isa Mkondo. Unakumbuka tulichorekebisha kwenu ni kipi?
Hapo kwenye
Simama onyesha.
tulikosea kidogo sehemu ya hapa mabega na shingo, yani kichwani.
Badala ya sisi gauni lile kuweka kamba kwa ndani, tukaweka kwa juu, tukaweka 1, 2, 3. Kwa ndio tuweke sehemu mbili, hapa kwa ndani na kwa ndani, na vile vile ile gauni tuishushe chini kwa ajili ya kichwa, kwa sababu ukipeleka juu zaidi wakati wa kufunga itashindikana. Na pili, kamba zile ya kufunga juu na chini hatukuifikisha mwisho, tuliachia sehemu kadogo. Marekebisho ambayo tunafanya na sehemu ya kuchana kutoka kwenye bega kwa ajili ya sikio tukaongeza.
Hebu njoo hapa kwa mfano, njoo. Samani si hivi? Huu ndio mwili. Hata kama mtu akilazwa mwili unakuwa hivi. Huku kutakuwa na mapana karibia futi 1 na huku mapana nini ya futi 1. Sio kawaida. Upana wa sanda una mapana yake ni ngapi? Inakuwa ni futi ngapi? Mkiniambia 648 najua mafundi. Mimi najua futi.
6.
Hiyo ni urefu. Nasema upana ni futi 5. Sawa? Kama upana ni futi 5, huku tunaachia futi 1, si ndivyo? Na huku futi 1. Tunajalia kwamba hii labda ya tatu na au 1.5, 1.5, moja inabakia nini kwa ajili ya mwili, sawa? Kwa hiyo mnapotengeneza sanda yenu, wengi mmekuja kuta ule mpasuo umekuja sasa na nini ya bega, sawa? Wengi makundi yote nimekuja kuta mpasuo umekaa sasa nini ya bega, sawa? Lakini mpasuo wenyewe kwa mujibu wa kimo cha urefu wa marehemu unakuja kukuta umeanzia sehemu ya nini ya sikio kupanda wapi? Kiasi ambacho hata kama utakunja sanda yenyewe unaweza kukuja kukuta hata ile sehemu ya mpasuo usikae saizi ya nini ya shavu. Hili ni jambo ambalo nimelizungumza kwenye makundi yote, na pia makundi mengi tunaangalia sana sehemu ya juu, kwa sababu huku kwenye miguu hakuna shida sana, sawa. Tunaangalia urefu kutoka kwenye mabega kuja mpaka shingo na kuacha nafasi ya nini ya kufunga ni karibia futi 1 na kitu, itakiwa fanye nini kuanzia kwenye mabega kwenda mpaka kichwani na kuachia sehemu ya nini ya kufunga iachiwe karibia futi 1 na kitu. Futi 1 na kitu kwa marefu hayo unaona bado kanakuwa kaeneo kadogo. Kwa hiyo ni hii si futi 1, si ndivyo? Kwa hiyo inaongezwa kidogo, irefushwa nini kidogo kutoka size ya nini, yaani futi 1 nazungumzia kuanzia kwenye bega, kwa maana ya kupata nini mpasuo. Mpasuo wa sanda uanzie kwenye nini? Kwenye bega, sawa? Na isiwe pembeni ya nini ya bega, iwe size ya nini ya shavu, sawa? Iwe size ya nini ya shavu, kiasi ambacho atakapotekeleza kufunga ule mpasuo unakaa vizuri. Sasa kuna wengine umeweka mpasuo size ya nini ya bega, ukiikunja ule mpasuo unakuja fanya nini kukaa. Wengi nilikuwa nikiwaambia hivyo, nafikiri mnakumbuka. Sasa mpasuo haukai shavu la kushoto, mpasuo unakaa shavu la nini? Kulia. Nafikiri tumeelewana vizuri. Hili ni jambo ambalo tumeliona kwenye makundi yote. Kwa hiyo mpasuo hatuwezi kuwa na kipimo maalum, labda tutakapotoa ile sanda kubwa ilitolewa kipindi kile cha vielelezo, tutapojaribu kutaka kuona sasa namna ya ufungaji wa nini wa mwili, ndio tutapata picha nzuri ya hichi ninachokisema, na nafikiri kwa kupitia hicho hicho tutapata kipimo maalum ambacho tutakuwa tuna hakika kwamba sasa kipimo chetu cha mpasuo kinahitajia pia na urefu fulani, sawa. Lakini pia katika ushikizaji wa magauni kwa upande wa nini wa kina mama, nimeona kuna wengine wameshikiza kuanzia upana nini kwa upana nini wa gauni ile kwa mujibu wa sanda jinsi ilivyo.
Sasa ukibana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wakati hili gauni litakiwa likunjwe, ina maana kwenye mishono ile mliyobana huku patakuwa na nini na upinzani. Ndio maana nikasema mishono angalau ishie wapi, karibia na nini na bega, ili mtapokunja hapa pasiwe na kwazo wa mahala uliposhikiza. Tumeelewana vizuri? Kwa wastani mipango imekwenda vizuri, marekebisho ni kidogo. Siwezi kusema kwamba mmeharibu, tuko kwenye mafunzo na kwenye mafunzo vitu kama hivi huwa vinajitokeza. Lakini pia wengi katika makundi tulijikuta unakuja kukuta ile sanda imekatwa mraba ile kama ilivyo ile kitambaa kama ni mita 1 upana na mita 1 nini urefu. Sasa ile mita 1 upana mita 1 urefu huwezi kukata sanda ikaleta nini picha, kwa sababu picha mwanadamu ya nini ya marefu kuliko nini kuliko mapana. Sasa ile hata kumweka mtoto mdogo bado ilifanya nini itakataa, kwa sababu inaweza kubali kwa marefu, lakini kwenye mapana itakuwa ni kitambaa kubwa, halina kazi yoyote. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni hicho katika ukataji wa nini wa sanda. Sawa. Haya, tunakuja mtabu Bakari Abdallah. Unakumbuka changamoto yenu ilikuwa nini?
Hii changamoto yetu kwa kweli ilikuwa kwenye sikio kutoka sentimita kwenye mabega, kwa sababu tulipeleka kidogo sana. Kwa hiyo ikabidi tusogeze huko, alafu na urefu wa
Hiyo ndio ilikuwa dosari. Sawa. Haya, tunakuja kundi la Mzee Kitwana.
Marekebisho yetu yalikuwa ule mpasuo tuliweka sana huku kwenye bega, tumefunika kutoka kwamba mpasuo kwenye sawa sana kwa. Alafu kitambaa chetu bahati nzuri tulitumia kile cha mita mbili mbili cha wanaume, hatukutumia cha kile cha kina mama, ndio unapata kile mraba, lakini baadaye tuwekee kwa punguzo au kwa mstatili, alafu na shungi tulitumia kwa ndani kwa nje.
2 kwa 2. Sawa.
Bana basi.
Shungi kwenye kundi la kina Mzee Kitwana ilitokea kabisa kwenye nini, kwenye ile raundi ya shingo ndio ukatolewa hapo. Hatucheki. Mimi aibu za makundi yote nazijua, si ni mwastiri tu hapa. Aibu za makundi yote nazijua. Kwa hiyo siwezi kusema sababu tutavutia nini moyo. Kwa hiyo nyinyi msijione nimepatia sana, wengine tunazungumza kwamba aibu zenu wote za makundi yote mnajua. Lakini nimesema wote mmefanya nini, mmepatia. Lakini marekebisho ni sehemu ndogo ambayo kila kundi limerekebishwa, sawa? Ehe. Tunakuja Mzee Kitwana umaliza eh? Tunakuja Bwana Mpagama.
Samahani. Mapungufu kwetu yalikuwa kwanza, katika ukataji tulikata mraba badala ya kuwa mstatili. Hilo lilikuwa ni tatizo. Lakini mara ya pili tukawa tumerekebisha, tumeweka mstatili badala ya mraba. Tatizo la pili lilikuwa katika ushonaji au ukataji wa sikio, tulikata nyuma ya mabega kiasi ambacho labda utakapokuja kumzongazonga marehemu ile nafasi inaweza kapita ikaja labda usawa wa pua au kuzidi. Hilo ni tatizo la pili.
Jiandaeni na jibu lifuatalo. Ule mpasuo ni kwa ajili ya shavu au kwa ajili ya sikio? Mtanipa nini jibu? Kwa sababu hapa karibia watu wote wanazungumza mpasuo ni masikio, sikio, sikio. Kwa hiyo mtanipa jibu, sawa? Tunakuja Bwana Isa Pesa.
Sisi kundi letu tuko na changamoto tatu.
Wewe nyumbani. Nyumbani unarukia moja.
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni mpasuo wa sikio. Alafu changamoto ya pili ilikuwa ni urefu wa kutoka shingoni kuja kichwani. Kwa hiyo nilikuwa tumerekebisha hiyo.
Kwa nyinyi niliwakosoa mawili tu.
Ndio.
Na Mawili tu. Mimi sijasahau.
Alafu la tatu ni kwamba sanda ya kike ilikuwa ni mraba.
Umesikia bwana? Mimi nakumbuka. Sawa. Kwa hiyo umesikia karibia kila kundi zile changamoto zimefanana. Zimefanana, zinahitaji marekebisho, lakini pia niseme ule mpasuo ni kwa ajili ya shavu, sio kwa ajili ya sikio. Sawa? Kwa hiyo unaposema kupasua usawa wa sikio, kitaalamu ni makosa. Sawa? Ila ni mpasuo wa nini? Wa shavu, sio wa nini? Wa sikio. Kwa hiyo neno la sikio lisizungumzwe, kwa sababu hata kwenye maandishi ya kifiqhi hakuna neno sikio, ila kuna nini? La shavu. Ndilo linalowekwa kwenye nini, linatakiwa liguse kwenye udongo. Sawa? Tumeelewana vizuri? Sasa kwa hatua ya leo na mazingira haya tuliyofikia, nani tayari kuna watu ambao walishia pamoja, hawakuwa na nini na vitambaa. Sawa. Sasa ninachohitaji mimi tufanye utaratibu wa kupata sasa kitambaa cha wote. Sasa tutachofanya kama kielelezo kikuu ambacho hakitokuwa na marekebisho yoyote, kitakaa hapo kama kielelezo cha kazi tuliyofanya. Hizi mlizozifanya nyinyi, kila mmoja kwa nafasi yake atabakia nayo kama kumbukumbu. Wale wenye vitambaa vikubwa katika wale waliokuja na vitambaa wanaweza kutoka kwenye mazingira ya mraba kuja kwenye nini, kwenye mstatili, alafu waitengeneze vizuri kama tulivyotoa maelezo, na ukaenda nyumbani kama kielelezo. Sawa. Ukipenda unaweza kuleta baada ya marekebisho yako binafsi. Haya ilikuwa ni nini, ilikuwa na nia pamoja. Sasa unaweza ukaondoka ukaenda ukafanya marekebisho yako binafsi, kesho ukaja nayo, naomba ukague kazi yangu binafsi. Hapa tufanye pamoja, kila mmoja afanye binafsi kwa kufanya marekebisho. Kama kitambaa chako ndicho kilichotumika kwa kielelezo cha wote na tutoe maelekezo, basi nenda kakirekebishe, kuweka kwenye utaratibu wa nini wa sawa. Umeelewana vizuri? Sio lazima ufanye kitambaa kwa uhalisia. Hivyo hivyo vitambaa ukitumia hata ule urefu wa mapana ya futi 1, sawa, kwa urefu wa futi 2, kakatu ka design kadogo dogo, bado hapa nini kanatosha, sawa. Kwa hiyo yule mwenye kitambaa kubwa anaweza akaenda akafanya marekebisho ya kufanya mapana yawe futi 1, marefu nini futi 2, mustatili, sawa. Kwa hiyo arekebishe kitambaa chake kwa kuweka sanda kwenye mazingira haya. Na bahati nzuri nyingi na mama kwa upendeleo mnapenda kuwapendelea watoto wenu, huwa mnanunulia midoli midoli, sawa. Tumia hata kidoli cha mwanao kwa ukubwa wake, iwe ndio kielezo cha nini cha sanda yako utakayo itengeneza, uone ule mpasuo wako wa shavu utakaa sawa wakati wa nini wa ukuja, alafu mnaleta sawa. Hili lilikuwa zoezi la pamoja, sawa. Kwa hiyo tutoke hapa homework sasa, kila mmoja akaifanye vizuri nyumbani kwake, sawa, hiyo kazi yake binafsi. Kesho asubuhi tukutana hapa kabla kuendelea na jambo lingine, tunaanza kwanza ukaguzi wa kazi ya mtu mmoja mmoja, sawa. Kama inawezekana ukawa hata na lipazia lile ambalo halitumiki tena, unaweza kutumia hata hilo hilo, ili mradi ufanye kazi hiyo, sio mpaka uende wapi dukani kununua, sawa. Hata kama una pazia ambayo unaona sasa hii ya cotton ambayo sasa imeshapauka siweki, itumie hiyo, ili mradi uwe na nini na kielelezo ambacho itakuwa ni sehemu ya nini ya marejeo yako katika suala hili la linalohusiana na mambo ya sala. Kuna mtu yote mwenye maoni kabla hatujafunga darasa?
Maoni. Mnapokuwa peke yenu huwa mnajiuliza mambo mengi. Sasa yale nilikuwa najiuliza yatoe. Sawa? Mwenye maoni hakuna, wote hamna. Haya, attendance ipo, naona monitor hayupo.
Ipo.
Haya, tumia mara moja. Alafu monitor aliniambia mambo mawili, kaomba ruhusa kwangu, anamuuguza mama yake.